I am in Kiria, Muthambi Sub-County in Tharaka Nithi County. This is the family of Eric Mawira, who was arrested on the 20th of February 2026, and he was charged with participating in an unlawful protest, and his charges are very severe. I've already shared the charge sheet. It's the same charge sheet with Maurice Mwandiki. Unaitwa nani?
Martin Murimi.
Lal Mwenda. Victor Mutwiri.
And this is his wife. Mama, unaitwa nani?
Linet Wanja.
Linet Wanja. Also joining us is the brother of Eric Mawira. Na wewe unaitwa nani?
Geoffrey Njage.
Nitaanza na mama hapa. Mama, tuambie baada ya Eric kukamatwa tarehe 20 ulifanya nini, kama unaweza kumbuka tarehe?
Nilienda tarehe 23, wakaniambia niende na 20,000 na sikuwa nazo, nilikuwa na 5.
Nani walikwambia hivyo wanataka hiyo 20,000?
Mwenye huyo anasimamia huko Chuka.
Chuka Police Station. So ni Chuka, confirm ni Chuka Police Station.
Chuka Police Station.
Police Station.
Police Station.
Na baada ya hapo uliweza tena kufuatilia ishu ya mume wako?
Nilifuatilia mpaka tukaenda koti, ndio tukaambiwa tuende na 300,000. Sasa tu kazi yetu ni kuenda kuitika tu, hatukupata.
Mara ya mwisho mmeenda mahakamani ilikuwa tarehe ngapi?
Tarehe 16 hawakuambiwa kitu.
Tarehe 16 ya mwezi wa April.
Mwezi huu.
April. Okay. Geoffrey, tueleze ni changamoto zipi ambazo mmekuwa mkipitia hapa na Eric ambazo ndio zilikafanya akamatwe hiyo tarehe 20.
Okay, ndugu yetu alitoka hapa vizuri kama kawaida kwenda kuangalia mzee, ilikuwa ndute yake. Wakati alifika Marima alikamatwa akiwa kwa barabara hapo kwa stage. Ndugu yangu alikuwa anaenda kuangalia mzee akiwa hospitali. Mzee ameugua sana miezi 6, alikuwa Chogoria Hospital, ameugua kansa kwa muda mrefu mpaka ikabidi akatwe mkono. Na saa hizi tunaongea mzee ameshatuaga, amekufa. Tuna mzigo kubwa sana haswa kwa Mawira, kwa mzee, na tunahitajika mbili kubwa sana. Sasa sisi tumeshindikana tu kifamilia, juu hata ukituangalia tu hivi hatuna uwezo. Hospitali inahitaji 160,000 na sisi hatuna uwezo wa kulipa mpaka hiyo cash bill ya Mawira inahitajika huko Chuka.
Cash bail ni shilingi ngapi?
300,000.
Ni 300,000. Umesema mzee ameugua na kansa miezi 6.
Miezi 6.
So hata Eric akiwa akikamatwa tarehe 20 mwezi wa Februari, mzee alikuwa bado yuko hospitali.
Mzee alikuwa hospitali.
Na je, sasa hivi mulipata uwezo wa kupata labda wakili wa kuwasaidia na kesi ya Eric?
Sisi hatukupata wakili njuu tulikuwa na mzigo kubwa sana kwa familia. Sisi hata hatuna uwezo sasa, kulingana na familia venye tuko. Ilibidi tushughulikie mzee kwanza juu alikuwa ameugua. Sasa hatungekuwa na uwezo, hata hatuwezi pata kitu tu ya kuokoa Mawira mahali yako saa hizi. Sisi hatuna uwezo hata kidogo, hata ukiangalia familia yetu hatuna uwezo wa hiyo pesa.
Yes, this is your Jomba Mwabili Mwagodi. As I told you earlier, I am in Kiria, Muthambi sub-county of Tharaka Nithi County, and this is the situation with the family of Eric Mawira, who was arrested on the 20th of February, and he has since been remanded at Kathana Police Station after protests occurred at Mawira Market. And as you have heard, the brother Eric was on his way to hospital to see their father, who was suffering from cancer. And their father unfortunately passed away on the 21st of April, on the night of 21st of April at PCEA Chogoria Hospital. They have a medical bill of 160,000. At the same time, Eric is still not free.
And he's being charged with fabricated charges of sabotaging and damage, malicious damage to property. And now he has a cash bail of 300,000 which the family pia haiwezi kuafford. Hapa ni nyumbani kwa Deputy President anaitwa Professor Kithure Kindiki, and these are the conditions that the citizens of Tharaka Nithi County who are citizens of the Republic of Kenya have to go through. And Eric's case pamoja na Morris, Mark Mwenda and the rest, the five of them, is clearly shows that there's a problem because these people are not presented in court within 24 hours as stipulated. They were held without being presented in court for 7 days between 20th and 27th. After that, they were charged, and after being charged, wakapewa very high bonds of 300,000, which the family, as you can see, cannot afford.